Tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo amenitambulisha Baba Paroko, mimi naitwa Dickson Ildefonsi Mwipopo, ni mtoto wenu. Nimezaliwa sio mbali sana hapo chini, kijiji cha Uhambila, kata ya Igombavanu, lakini Mafinga nipo toka muda mrefu, toka mwaka 1995 nilifika tarehe 15 mwezi wa 12. Kinyanambo nimeishi muda mrefu tu, toka mwaka 2001 mpaka mwaka 2005 kama sikosei, 2005 2007 kama sikosei, nikahamia Lutheran, lakini tena nimerudi Kinyanambo. Kwa hiyo Kinyanambo ni nzuri. Kuna siku moja niliwahi kuwa naongea na mzee Kidakule, nikamuuliza kwa nini ulijenga Kinyanambo hukujenga Mafinga? Akasema wakati nahamia hapa mimi Kinyanambo huko ndo kulikuwa mjini kuliko Mafinga. Kwa hiyo nimerudi tena mjini. Basi kwa kusema haya, mimi ninakushukuru Baba Paroko. Niliambiwa na Mr. Mdemu kama na wao walikuwa wanachangia, wanataka kujenga nguzo mbili, na nguzo moja niliambiwa ina gharimu shilingi 750,000 na 60,000 kama sikosei, na 50. Na mimi niliwahi kuongea na father wakati tulisafiri wote siku moja tunatoka Dar es Salaam, yeye alikuwa anatoka Italy. Nikamwambia kujenga kanisa ni kazi kubwa, lakini ni kazi nyepesi. Kwa nini nasema ni kazi nyepesi? Leo masomo yetu yalikuwa yanazungumzia swala la kujitoa, swala la utoaji. Kuna wakati watu hawatoi kwa sababu wanaona wanamaliza walichonacho, lakini si kweli. Kama watu na mikate mitano na wakawa na samaki watano, lakini mwisho wa siku wawili, wa samaki wawili, lakini mwisho wa siku wakala watu wengi na wakasaza, wakaacha na wakaweka tena kwenye vikapu kadhaa. Hata sisi tuamini kwenye kutoa hauishiwi. Ukitoa unaongezewa mara 1000. Kwa hiyo tukiwa nacho tutoe kwa ajili ya kujenga kanisa letu. Zamani tulikuwa tunajengewa na wamishonari, lakini sasa wanasema na sisi tujenge, tusimame kweli. Wameshatujengea makanisa mengi. Mimi naomba ni tasimamisha nguzo 20 ambazo zitakuwa na milioni 15, na Mungu akinijalia mnipe tu account number, kesho wataweka kwenye account. Lakini nilivyokuwa nimeongea na father kwamba tungeweza kuanzisha harambee kwa sababu Kinyanambo ni parokia kubwa, lakini nimesikia tena hapa kwamba imeteuliwa pia litakuwa ni kanisa la kiaskofu. Ni muhimu pia likajengwa kwa haraka, tuonekane kweli sisi tuko mjini. Mimi ni mkurugenzi wa shule za Real Hope na hawa ni watoto wangu. Mimi na watoto wengi sana, watoto wako zaidi ya 800. Lakini najisikia furaha kulea watoto kwa sababu naamini taifa la kesho ni hawa tulionao. Tukiwafundisha vema watoto wetu, tunatengeneza taifa bora la kesho. Tunatengeneza kizazi kizuri cha kesho. Tunatengeneza wahudumu wazuri wa kanisa wa kesho. Tunatengeneza mapadri wazuri wa kesho. Lakini tunatengeneza pia matajiri wa kesho. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana.
Watoto wangu kwa kuimba vizuri, lakini ninawashukuru wana Kinyanambo wote na mimi nikiwemo, kwa sababu na mimi ni mwana Kinyanambo. Tuendelee kujitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa niaba yenu kwa kweli naomba ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Hata sikuwa hata na wazo